Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Kama gouvernement itatosha madroit zake ya kusema oh, mzalendo asiendelee kupigana vita, achunge siku Nangaa, si Nangaa iko naendelea, ataendelea Kisangani kule, atafika kule maprovinsi kule kule njo aende baende bamwambile Nangaa, baende bambile bale batu kule basiendelee, she huko ese tunakufa. Bachunge siku anafika, siku Nangaa anafika Katanga, bamwambie bale bazalendo ya Katanga basiendelee kupigana. Bachunge siku Nangaa anafika Kinshasa, bambi bale batu ya UDPS Kinshasa, mwache fuyo, mwache, bambi hapana, hapa est ndio watu washakufa sana. Na wakati wako nakufa ni hapo, kulikuwa tu inondation tu hapo kidogo tu kidogo, inondation ilipita Kinshasa, inondation. Mais président alipika alishima kwenye hii kwenda kuona wale watu inondation, hein? Parce que fasi kuna kwa inondation, hata Amerika iko naua watu, Chine kuna ua watu, c'est normal, inondation inakuwa fasi yote. Mais président de la République na bibi yake wote na ba ministre balishimama kwenda kuvisiter wale watu, mais baliua 3000 personnes Goma, 3000 personnes. Haiko tu bale tu, avant même hata M23 kamata, balikuwa naua kila siku Mabunagana, sijui mawapi, walikuwa wanachinja watu. Mais hakuna siku president alisimama hata afike Goma ainu ahonore hata wale watu. Mnarumia mimi siko contre gouvernement, siko contre president, niko nasema mfano ya mimi naweza sikia kama ile president nani gouvernement nasema oh no, wazalendo wasiendelee, John basiendelee. Juu ya nini wazalendo wasiendelee? Tuachie ennemi aendelee kuendelea na rudia achinje watu kila siku manyumba. Haiwezekani, haiwezekani, c'est impossible. Leo kama imaginez-vous tout, tuseme nani Rwanda silipata masanction, mais alikwambia hana besoin ya masanction, ataendelea kupigana. Rwanda angefika saa hii haingekuwa mzalendo, Rwanda sangefika Kinshasa. Unaweza Rwanda ile masanction zingefonctionner parce que ile masignature yenyewe ilikuwa wanafanya mashine ma États-Unis mawapi, Rwanda tena ndio angezifanya na wale watu, parce que yeye mwenyewe kuna nchi mikono, yeye mwenyewe kuna nchi mikono, angefanya ile masignature. Alors sasa hii mzalendo ndio kuna uwezo ya kukamata Bukavu na Goma, kamata Bukavu na Goma. Mzalendo kama anakamata Bukavu na Goma, un kwanza itakuwa ule gouvernement alikimbia pale tena ndio arudie pale. Ça ne peut pas marcher, ça ne peut pas marcher. Est-ce que tutachoka tena gouvernement ndio itoshe gouverneur yake pale pale Bukavu? Ça ne peut pas marcher. Ule gouverneur atatoka kule Kinshasa akitenda kugérer Bukavu juu mzalendo alikamata. Parce qu'on a bita faire quand même sens. Hapana, haiwezekani. Ile mafrontière yenyewe ilikuwa trahir mpaka tunakuwa toujours na vita na Rwanda. Frontière zifungwa. Pourquoi frontière zifungwa? Pour quelle raison frontière haifungwa? Nchi kuna tuagresser kila siku. Pourquoi frontière zifungwa? Impossible. Nini nini natoka Rwanda shi il fait tu il fait chez bakongomani to vivre Mkongo. Nini natoka Rwanda? Nini? Hakuna. Hakuna kitu natoka Rwanda juu tu fait chez tu vivre chez bakongomani. Hakuna. Terrain tuko fertile, kila kitu tuko fertile. Sasa kwa nini frontière yetu sifungue wakati unaona kama hii pays iko mpaka saa hii, mpaka sasa vita ilikuwa nakuya, mpaka sasa M23 ilikamata Bukavu na Goma, frontière ya Kongo ilikuwa wazi. Ilikuwa wazi. Ndio maana nilikuwa nasema kama wakati M23 ikipata chance ya kukamata Bukavu na kamata Goma, bazalendo watumike kuma frontière. Msichunge wao gouvernement, gouvernement itanegosie na mzalendo. Silishindwa kukamata, ilishindwa kufukuza ennemi. Mzalendo anajikamatia. Gouvernement itanegosie na bazalendo. Ndio mzalendo ni mkongomani, hatuna problème na gouvernement. Mzalendo ana problème na gouvernement. Kama tu gouvernement hata mawazo ya mzuri yenye itasaidia peuple congolais, mzalendo atakataa. Mais kwanza mzalendo ndio atacontrôler les entités zote, anacontrôler madouane, entrée et sortie, itasaidia mzalendo kuévoluer. Et si possible mzalendo, bazalendo biko pasi biko na souffrir kila siku. Batu biko na support bazalendo siriko. M23 ilitia ba gouverneur bake, sasa balitoka ma États-Unis kule sijui na ma Canada wapi. Bebe kwa soutenir ba M23 kwa nchi. Wazalendo nao kuna watu wiko na ba soutenir. Batakuya na batekala pale na batagérer les provinces na batakuwa ba gouverneur. Mais haiko indépendant, haiko kusema sasa tuna banajikata, hapana. Utacoopérer na gouvernement. Mais haini kosoki comme atu bato abapana confiance tena mu gouvernement, c'est pour ça mzalendo il faut a contrôler na atie watu yake pale. Haiko tena muda mzalendo kusikia tena mwenyewe gouvernement itasema, haiko tena muda.
Juu tukisema sasa msikie mouvement gouvernement atasema, maana yake bazalendo batakufa sana. Batakufa sana. Njoo kwenye nguvu ya Kagame iko. Nguvu ya Kagame iko mu gouvernement ya Congo. Nguvu ya Kagame alikuwa anajua kama maisha maliza. Kuanzia yulu mpaka chini, alikuwa shamaliza, asha corrompre kila kitu. Ilikuwa tu ni yani ni kupita tu anatia bunduki chini, anaendelea. Sasa ikiwa pata surprise kutoka kwa Mungu, mzalendo mwenyewe akona anatokea wapi? Na ndio maana nasema tambo tuna remercier président de la République, tuna remercier ile kwanza kureconnaître bazalendo. Mais kwa sasa hii FARDC na tena droit ya kupatia mzalendo impose nani ma norme yote au ma décision yote au ma commandement yote.
Loi yetu aireconnaître mwenye Rwanda comme Congolais. Rwanda beko na pays yabo, Batusi beko na pays yabo ile inaitwa Rwanda, beko composé na trois tribu ya Batusi, Bahutu. Congo iliaccordaka ku Batusi bale balikimbiaka, ils étaient comme des réfugiés, bale balikimbiaka mu 1930 na 1950, Banyamulenge ikaaccorde nationalité congolaise mu 1900, le 30 juin 1960. Mu ile accord ibale accorde nationalité ya Bakongo ya Banyamulenge kuitwa kuwa Bakongolais. Sa Joseph Désiré Mobutu anaingia ku pouvoir par le coup d'état mu 1964, arrivé mu 1971, ile accord yenye baliwapatishia ya mu 1900, le 30 juin 1960, par rapport na article moja yenye ilikuwa signé le 15 octobre 1900, 1900, le 15 octobre 1960 njo iliaccordaka nationalité ku Banyamulenge comme étant des Congolais. Ililamushaka mavita Bukavu côté ya Est, ilamushaka mavita, batu waliuana, ainsi de suite. Ikakuya modifié par mu 1971 sa Désiré Mobutu ana accordé nationalité ku Banyamulenge. Sa banaona ke Banyamulenge bakaanza kujiapproprier ma bien et consort selon des ordres yabo na ile envie yabo sanguinaire ya kupenda kuua, abapende kuikala musalama muinchi ya bantu. Sa vile gisi Bakongole beko musalama Tanzanie, il y a des Congolais qui sont nés en Tanzanie et ils respectent ma loi ya mon pays d'asile. Mais bo abakupenda vile, balipenda bakwe na bakwe ba natif baoccupe ma poste ya Mukongo. Alors ikasusciter bitu vya nguvu vilifanyika Bukavu, mauaji et consort des ordres. Joseph Désiré Mobutu akataka kumodifier ile loi mu 1972. 1972 ana modifier ile loi, bana exiger est reconnu congolais toute personne dont l'ascendant, c'est-à-dire bazazi yake, bankambo yake, bankambulula yake balikutaniwa mu Congo depuis 1900, 1880, 1881. Donc kama weye bankambo yako, bazazi yako, ni loi yenye ilitoka mu 4, mu 72, 1972. Désiré Mobutu akachange, akaretirer nationalité ya Banyamulenge comme étant des Congolais mu 1972. Bakasema ile loi inasema mutu mwenye atakuwa reconnaître, mwenye atakuwa habilité kupewa nationalité congolaise ni mutu mwenye bakambo yake, bazazi yake balikutaniwa mu Congo depuis 1881. Les Rwandais, les Banyamulenge consorts, ils étaient implantés au Congo. Ils étaient réfugiés au Congo en 1900, 1930, 1950. Leo banaanza kutumassacrer parce que she tulibakaribisha sa vile gisi Mubantu ni mutu wa kukaribisha, ni mutu maana ikala na batu salama. Mubantu ana sabo Batusi, beko tribu tatu, mais beko banawana entre bo benyewe. C'est tuko ma 400 et 450, je crois, tribu ma ethnie hatuna nayo hesabu.
Vous comprenez? Mais tuko tunaishi musalama, tuko tunaishi mumapendo. Kwa sababu gani? Njo culture ya Babantu. Babantu njo bale benye beko mu Afrique, njo ba originaire ya Afrique. Alors, ndugu yangu mpendwa, kitu kile unapashika kuyua leo, Batusi baishauza kumamize madokima ile iko na statue nationalité origine ya bapeuple congolais, ma ethnie ile ilikuwa retrouvé mu Congo depuis 1881. Batusi banaiuza ile beko na effacer trace. Bamwami bangapi ku Nord Kivu, Sud Kivu beko banawiwa parce que bo banayua ma origine, bana implanté Batusi fabriqué par les Rwandais, par Paul Kagame et ses milices. Ils sont en train de tuer nos frères. Ils sont en train de tuer nos compatriotes au Nord Kivu, au Sud Kivu, partout. Mission yabo ni kuimplanter Batusi Rwandais mu Congo juu ya kuréaliser rêve ya balkanisation. Voilà pourquoi, mes très chers compatriotes, bawazalendo, c'est le moment opportun ya mie pamoja na mweye tulamuke, tutoshe adui mu pays yetu. Tubebe opération zéro Rwandais, zéro Mutusi mu Congo, zéro Munyamulenge mu Congo. Il n'y a pas de Tutsi congolais, il n'y en a pas. De Tutsi congolais n'existe pas. Tushimame banduku yangu, muache kuwa na juu ya maintérêt moya iko passager. Bakikupa $1000 itakusaidia kunini? Bakikupatisha uue damu ya nduku yako Congolais. Angalia volonté ile ba wazalendo beko banashindwa kukombana mu Bukavu juu ya kukatala kumwanga damu ya ba frère banduku yabo. Voilà un vrai Bantu anashindwa, eko anajireserve. Ce n'est pas dire que habana na nguvu isa ya kumdéloger mu Bukavu, mais beko banaangalia carnage ile inaweza kufanyika kama banafanya vile. C'est pourquoi tubatenir comme forte banduku yangu ba wazalendo bale beko mu front, tubatenir comme forte. Mai yako ya kunywa, byakuria byako, information ile uko nayo itasaidia mpaka twende tutoshe adui kumipaka ya Kongo, tubapeleke nje ya Kongo. Mambo ya pili kuhusu, niko nasikia pa groupe watu beko wanasema problème ya kusema twende tuattaquer Rwanda, tuache mbele Bukombe. Nduku yangu, sikia mbele nikwambie, nyumba yako iko mkulungula, iko na waka moto, bitu biko munyumba, watoto beko nafia kukufia munyumba, unataka kuiacha mbele nyumba yako iwake moto, uende ukalunguze nyumba ya voisin? Haikuwa kibya vile. Mbele tusauve honneur, tusauve banduku yetu bale beko mu souffrance mu mi-temps, tusauve mbele batu yetu, tutoshe ennemi. Kama kutakuwa mission ya kuattaquer Rwanda, Rwanda ce n'est rien. Rwanda c'est dans une heure du temps tunafanya opération ya nguvu sana mu Rwanda. Il n'y a rien, il n'y a rien. Tutoshe mbele mutusi wote mu Congo. Parce que bale bote beko batusi benye beko mu Bukavu, beko Goma, beko bana jouer rôle ya ku infiltrer banduku yabo. Tusibebe vitu biwili tukombane nabyo. Tutoshe adui ou bien tuende tukaattaquer Rwanda. Non, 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 non. Je suis pas d'accord avec cette idée, mais c'est une idée. Je suis pas d'accord avec ça. Tukombane, tutoshe mbele mwenye Rwanda mu Kongo. Mukilite asema twende tukapike Rwanda mbele, amuyo asema munaweza fungula ile barrière, ile mur yenye iko Kamanyola pale, parce que effectif moya itakuwa besoin na renfort kule kwenye itaenda ku Rwanda. Il faut vraiment tutire attention na maproposition ile tuko tunaleta mbele. Kya kwanza kya muhimu ni materritoire yote yetu ile iko occupé na mutusi yote ikwe libéré, na s'il s'agit materritoire yetu ikishakuwa libéré, s'il s'agit ya kwenda kuattaquer Rwanda pale sasa ndio tutaikala hivi bwana, juu ya kuonesha kama bakongole banashirika wanafika kumwisho. Maintenant nous devons attaquer mukini fulani ya Rwanda, fashi fulani ya Rwanda, capitale ya Rwanda, ainsi de suite. Kama ni kwenda kuchanger régime ya Paul Kagame, tunaenda tunachanger, mais mbele tutoshe mbele ibi bilulu benye bingaliki bado mu inchi yetu mu Kongo, tubatoshe bale beko Bukavu, bale beko Goma, bale beko Ituri, sijui wapi Minova, bote tubatoshe, population yetu ikuye libre. Unissons nos fronts longtemps courbés.
Unissons nos fronts longtemps courbés. Ile tulikunjamisha uso chini, ile tuliichikia bêtise ya mutusi kututemea mate, ile tuliichikia bêtise ya mutusi kutupika fimbo, ile tuliichikia bêtise ya mutusi kututumikisha, ile tuliichika bêtise ya mutusi kutubebesha miziko, maportés disparus ya banduku yetu. C'est le moment maintenant. Hii ni wakati Mungu anasaidia, tunapata président muzalendo mwenye anaichika bawazalendo bakombane nchi yabo. Nduku yangu mupendwa, tushimameni she bote, tutie adui mu confusion. We mwenye ungali bado uko na croire kuma message mensongère ya Joseph Kabila, yo asema Congo haitabakia propriété privée ya Joseph Kabila. Hapana, hii Congo ni pays souverain, pays des hommes libres, pays des vaillants, des géants, pays des hommes respectueux. Leo tuko bafoué mu monde entier, leo tuko négligé mu monde entier, leo tuko saboté mu monde entier. À cause ya nani? Ya Kanambe. À cause ya Hippolyte Kanambe. Ndugu yangu, mwache ile madistraction, mushimame vraiment, mutoke mu madistraction, mutoke mu madistraction, tuweke ennemi nje ya pays, tuweke ennemi nje ya pays, tuweke ennemi nje ya pays, tuweke ennemi nje ya pays. Ma frontière yetu ikuwe libérée, ma territoire yetu ikuwe libérée, ma province yetu ikuwe libérée, batoto ya mukini bajouir na mabonheur ya pays yabo. Bale beko na exploiter ma carrière minier kule ku est ikuye libéré, batoto ya mukini ba exploiter matière yabo, matière première. On n'a rien à partager avec les Rwandais. Mungu alibapashia pays yabo ni Rwanda, ikuwe bunene sa mukono, ikuwe bunene sa kilole, njo pays yabo, ils doivent accepter cela. Tunaheshimia sana maneno ya jemadari Mheshimiwa Mzee William Amuri Yakutumba. Tunaheshimia sana maneno ya jemadari Mzee Simba wa Kutu. Tunaheshimia sana maneno ya Foka Mike, les vaillants héros, les vaillants combattants, pour ne pas citer que cela, ils sont nombreux. Tushimame, tubatie, tubaunge mkono, tuporte main forte kubanduku yetu, biana bienzetu binashimama. Tuache maparole ya découragement, tuache maparole ya désorientation, tuache maparole mubaya contre bafrères betu. Kama ingelikuwa ba wazalendo leo Nangaa kama ishafika ku Kinshasa. Kama ingelikuwa ba wazalendo leo Nangaa kama isha installé mutusi mu Congo. C'est le moment, mes frères et sœurs, c'est le moment. Ba mama yetu. Combien de nos mamans sont violées? Combien de nos sœurs sont violées? Combien de nos frères sont massacrés? Combien? Ma fosse commune iko ngapi? Batu bangapi banakufa? Ah. Ah.